Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV.
Okay, huu hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Basi leo Ngosha TV katika kile kipindi kipendacho cha Amka na Magazeti. Kile kipindi cha Amka na Magazeti, basi mimi hapa nakuletea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kabisa kufungua kurasa na hilo gazeti lako la Mwananchi. Gazeti lako la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kukutujuza kwamba hapa tunaanza na watani wetu sasa. Wanasema watani wetu kwa Wapare, ndoa ya kimila huwa ni ya lazima. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo Tanzania. Mwananchi amesema kwamba moshi mweupe kwa mlisi wa Job Ndugai ni baada ya kamati kuu ya CCM kukutana Dodoma leo kufanya mchujo wa mwisho kisha kupigwa kura za wabunge wa chama hiko. Okay, katika habari picha nadhani umeweza kuona hao wagombea wa kiti hicho cha ubunge. Amesema kwamba skendo rushwa ya trafiki, Waziri Maswani asema hatua za kijeshi zinaendelea kuchukuliwa. Askari mwingine anaswa Kilimanjaro. Madereva wafunguka kuhusu rushwa. Okay, katika habari picha hapo tukiona hapo. Okay, naam, amesema hofu ya tanda vijana watano waliotoweka kituo kiutata Dar es Salaam. Hiyo ni hofu ya tanda vijana watano waliotoweka kiutata Dar es Salaam. Habari hiyo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 26 katika gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Okay, tuache na gazeti mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa inasema kwamba Mayele apata mlisi wa Yondani. Mayele apata mlisi wa Yondani. Huko nako Simba Sports Club yapewa ramani ya ushindi. Pablo ashtuka aja kivingine. Chama amuibua star Sweden. Okay, huyo ni Francis Chota Chama ameibua star kutoka huko Sweden. Bila kusahau katika AFCON leo Alhamis ni Ivory Coast vs Algeria, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Stendi Japon. Okay, Stendi Japoma. Okay, huko nako Yanga wanasemaje? Yanga Sports Club yavunja rekodi yake. Chiko asababisha penalty, Mukoko naye akitupia 2. Okay, naam, ni Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni mechi ijayo ambayo watacheza hao ni Dar es Salaam Yanga African dhidi ya Polisi Tanzania. Ambayo itapigwa mechi ijayo hiyo ya Dar es Salaam Yanga African vs Polisi ya Tanzania. Okay, mezani kwa gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha vipi? Tukiweka hapa mezani gazeti la Nipashe inasema kwamba kesi ya Mbowe, marufuku majina ya JPM, Samia kutajwa. Hiyo ni kesi ya Mbowe, nasema kwamba ni marufuku ya majina ya JPM na Samia kutajwa. Katika yaliyomo yamo nasema kwamba mhudumu gesti auawa kinyama. Huyo ni mhudumu wa gesti auawa kinyama. Ni wapi imetokea vipi? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba Sabaya adai mashtaka dhidi yake yamelenga kumchafua. Hiyo ni Lengai Ole Sabaya asema kwamba mashtaka dhidi yake yamemlenga kumchafua. Okay, hapa sema kwamba Marekani yaipatia Tanzania dola milioni 1.6 chanjo ya uviko 19. Hapa sema dalali moshi mweupe uspika CCM kuanza kuonekana rasmi. Huyo ni dalali moshi mweupe uspika CCM kuanza kuonekana rasmi. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huyo dalali wa moshi mweupe uspika. Okay, Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani ziliza kwamba Simba yaifuata Mtibwa Manungu kwa tahadhari. Okay, hiyo ni Simba Sports Club yaifuata Mtibwa Manungu kwa tahadhari. Okay, hapa anasema kwamba hapa umefika. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Yanga nao wasema kwamba ligi kuu ngoma mbichi, yakili wapinzani wao hawajalala, hivyo wanahitaji kupambania ili nini? Ukizama ndani napo utapata taarifa kiundani zaidi katika gazeti lako hili la Nipashe upande wa michezo na burudani. Mezani na kwa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Abu Dhabi kumwaga wawekezaji ujenzi wa hoteli huko jijini Zanzibar. Okay, na amesema DCI ataja mambo matano kukithiri mauaji. Huyo ni DC ataja mambo matano kukithiri mauaji. Taarifa kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Sababu ya kesi hii ni ya kuvunjiana heshima kwa rais. Huyo ni Sadama nani Sabaya asema kwamba kesi hii ni ya kuvunjiana heshima kwa rais. Okay, na Marekani nayo yatoa chanjo zingine za corona. Hiyo ni Marekani yatoa chanjo zingine za corona. Habari Leo kurasa nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Yanga haiachi kitu. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African, kwamba haiachi kitu. Amesema kwamba Chama aingizia Simba milioni 10. Hiyo ni Francis Chota Chama Mwamba Lusaka anasema kwamba aingizia Simba Sports Club milioni 10. Hapa napo Pablo kipigo Simba kitatuamsha. Yule Pablo asema kipigo Simba kitatuamsha. Mezani na kwa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba moshi mweupe wa uspika wafukuta, au ni viongozi wa CCM wajifungia kupitisha panga ya naswa majina matatu yatakayopelekwa kwa wabunge kupigwa kura kumpata mgombea mmoja. Okay, hiyo ni moshi mweupe wa uspika wafufuka. Kwa hiyo vigogo CCM wajifungia kupitisha panga ya naswa kwa majina matatu yatakayopelekwa kwa wabunge kupigiwa kura kumpa mgombea mmoja. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani tuliza kwamba Simba wapanga mikakati mizito kuikabili Mtibwa. Au ni Simba yapanga mikakati mikubwa kuidhibiti Mtibwa. Hiyo ni kushusha silaha zao zote Chama ndani. Okay, naam, hiyo ni Simba Sports Club. Na Komoro yaandika historia kuitupia nje Ghana. Okay, naam, hiyo katika AFCON Komoro yaandika historia kuitupa nje Ghana. Okay, Uhuru kweli daima kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutuja kwamba joto la uspika CCM juu. Hiyo ni Rais Samia kuongoza kikao cha kamati kuu CCM Dodoma leo. Hivyo sekretari kuwajadili wagombea. Hivyo majina matatu yatakayoteuliwa kuwasilishwa kamati ya wabunge wa CCM Januari 21, 22 na 30. Okay, hiyo ni joto la uspika CCM juu. Okay, huko nako Dr. Mwinyi naye anaanza Ananadi uchumi wa bluu falume za Kiarabu. Huyu ni Dr. Mwinyi ananadi ufalume juu sekta za Kiarabu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa.
Hapa Uhuru tukiza nyuma pande michezo na burudani inajuza kwamba Yanga kifua mbele.
Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hiyo ni 6-0 idadi ya mabao iliyofunga Tanzanite katika mechi dhidi ya Zanzibar. Okay, huko nako Masanja amfagilia Rais Samia. Huyu ni Masanja naye amfagilia Rais Samia. Naam, okay, nasema kwamba Ngalio kurusha karata leo. Okay, katika tetesi za mastaa majuu inasema kwamba Morocco, Gabon zapeana AFCON. Hiyo ni Morocco na Gabon za peta huko AFCON. Okay, makali Tanzanite yashika kasi. Makali Tanzanite nayo yashika kasi. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Samia apeleka furaha kwa wanyonge. Huyu Samia naye apeleka furaha kwa wanyonge, anasema kwamba atoa nyongeza ya shilingi bilioni 5.5 mipango wa TASAF ili kaya nyingine zaidi zifanikiwe. Okay, naam. Bill Leticia Fugalikamba atoa ushuhuda wa namna alivyoweza kuzitumia kusomesha na kufanya shughuli za uchumi. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Samia apeleka furaha kwa wanyonge. Okay, mbivu mbichi uspika CCM kujulikana leo. Okay, hiyo ni mbivu mbichi CCM uspika kujulikana leo. Awan makazi kubadilisha Tanzania kuwa ya kidigitali. Sabaya aangua kilio akidai ni kesi ya uongo. Taarifa hiyo pia utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, tunaona kama shabiki wa Simba Sports Club ajinyonga kule jijini Mbeya. Huyo ni shabiki wa Simba Sports Club ajinyonga kule jijini Mbeya. Rickson Tanzania wa kwanza kuchezesha soka Uingereza. Okay, naam. Mezani kwa gazeti la Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa inajuza kwamba addition classes for children, Samia ears parents praise. Okay, naam. Hapa sema Germans has TZ human rights records. Hiyo ni German had human rights records. Daily News kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natuza kama Simba sick Sores in Mtibwa Tai. Okay, naam. Hapa nasema kwamba anakuta gazeti la The Citizen. The Citizen nao kurasa za mbele kabisa inajuza kwamba Warriors as farmers build change close. Okay, but sorry, we closed. Okay, this one that does say that close of Union Build Change Farmer UEAE exchange means that the local folks business is now left with only two players dominating the market. The story you can get it in the page 2. Okay, now speakers race war between MPAs and outsiders. Okay, naam, hiyo ni mchujo wa wale wanaowania uspika wa bunge. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nukta siku ya leo. Siku kabisa hii ikiwa ni tarehe 20 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2021. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jitahidi basi uweze kubonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa Kuweza kupata haya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia uangalizi mwema kabisa na msikivu. Asanteni sana.